Mibure ni miongoni mwa vijiji vinavyotakiwa kuletewa umeme. Umeme utaunganishwa na Mburuputwa kuja Ngimbwa. Ngimbwa unakuja Chienjele. Chienjele unapanda na Makuku unakuja mpaka hapa. Kwa hiyo vijiji hivi, kijiji hiki mjiandae. Na mkandarasi ameshafika Ruangwa. Ameshaanza kazi, sijajua ameanzia wapi, lakini tayari amefika na ataleta umeme mpaka hapa Mibure. Zahanati itakuwa na umeme, shule itapata umeme, na kama tutanunua mashine ya kuendesha umeme kwenye maji, umeme utakwenda kwenye maji, na wananchi mjiandae kuvuta umeme. Rais wetu amesema kila mwananchi avute umeme. Umeme huu amepunguza bei rais wetu. Nimeenda huko ndani, mganga mkuu ameniambia chumba hiki cha kumtunzia mtoto njiti, mashine zile zipo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mashine zipo
hapo, utazileta.
Kwa upande wa zahanati yetu, kwa sababu ya uhaba kwenye vituo vya afya ambavyo tumeboresha, tuliona tuzipeleke kule kwanza, alafu tutatafuta mashine nyingine kwa ajili ya hapa. Kwa hiyo moja ya mashine zile zitaenda katika kituo cha afya Mkowe.
Wananchi hawajafurahi bwana, mimi nataka hiyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo yako sasa tutaahirisha mipango ya maeneo mengine ili tulete ile mashine hapa pamoja na vile vifaa vingine ambavyo tutavileta ambavyo umetupatia.
Yaani jambo hilo ndio jema. Kwa sababu gani? Hapa hakuna gari ambulance ya kukimbiza mtoto njiti. Hapa ni mbali mpaka hospitali ya wilaya, mbali mpaka Nachingwea. Lazima kifaa kile kiwe hapa hapa. Mashine ya njiti itakuja. Mimi nimeleta container mbili za vifaa vya tiba vya watoto, wakina mama na vipimo mbalimbali.